Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, sasa siasa za Kenya zinaendelea kushika moto, ambapo sasa Rais William Ruto anafaa kuchunga sana, anafaa kuwa na wasiwasi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta kutangaza msimamo kwamba watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja, ambapo sasa njama na mbinu ya Uhuru Kenyatta ambayo inatumika sasa ni ya kuweza kumzima yule ambaye ni Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Na sasa tumeweza kushuhudia former President Uhuru Kenyatta ameweka wazi kwamba yeye atakuwa anaunga mkono viongozi ambao watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja kwa lengo moja la kuweza kuleta uongozi ambao ni mzuri. Hayo yanajiri wakati ambapo Uhuru Kenyatta wakati wa mwaka 2022 aliweza kushirikiana na Raila Amolo Odinga, lakini bado waliweza kufunikwa wakiwa na Raila Odinga, ambapo walishindwa na Rais William Ruto. Wakati huo Ruto alikuwa anahudumu kama naibu wa rais. Na sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wanaenda kushirikiana ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anakuwa president wa one term, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Profesa Kithure Kindiki atakuwa na kibarua kigumu sana hasa eneo la Mlima Kenya kuweza kuwashawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto, ikizingatiwa kwamba sasa tayari Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wameweza kuungana na kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Mtazamaji, kwa maoni yako, nafikiria kwamba ushirikiano wa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua utaweza kuleta mtetemeko kwenye upande wa serikali, ama unahisi kwamba bado Rais William Ruto ataendelea kuwafunika Rigathi Gachagua ukiwa na Uhuru Kenyatta, ambapo Ruto aliweza kuwashinda Raila Amolo Odinga wakiwa na Uhuru Kenyatta 2022. Na sasa maswali ambayo wengi wa Kenya wanajiuliza ni kwamba je, sasa itakuwaje Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta waweze kumshinda Rais William Ruto, ikizingatiwa kwamba 2022 Ruto aliweza kuwafunika Uhuru akiwa pamoja na yule ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambapo tunavyozungumza hivi ni kwamba Raila hayuko nasi. Sasa wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa ngumu sana kwa Uhuru Kenyatta na Gachagua kuweza kumuondoa Ruto iwapo hawataweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba wanafanya kampeni za kutosha za kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ikizingatiwa kwamba kwa sasa Ruto yuko kwenye serikali na kwa hivyo atakuwa anatumia mashini yote ama mashinari zote.